Ufanye ukibaki peke yako? Ndugu yangu unayenisikiliza, naomba twende pamoja katika somo hili, na naamini litakusaidia kuchukua maamuzi sahihi wakati ambapo umebaki peke yako. Ninachokijua ya kwamba mtu akiwa kwenye shida huwa anachanganyikiwa na wakati mwingine anachukua maamuzi ambayo sio sahihi wakati huo. Sasa naomba unifuatilie tu kwa makini, na naamini kwamba somo hili litakusaidia na litakuponya leo. Unajua ndugu yangu, uko wakati ambao unabaki peke yako, wale ndugu jamaa uliowategemea wamekuacha, biashara yako imeharibika, kazi yako imeharibika, na pengine hakuna mtu anayekuangalia wala rafiki ambao ulikuwa unawategemea ya kwamba watakusaidia, leo wamekutoroka, wamekuacha njiani, wameachana na wewe, na pengine wamekuacha eneo ambalo hukutegemea kama watakuacha. Ulitegemea fedha zako wala hazijakusaidia, ulitegemea cheo chako wala hakina msaada tena, na pengine umetegemea mambo ambayo ulifikia bila kusaidia, lakini haijakusaidia. Hapo ulipo umebaki peke yako, upo kwenye kiza kinene. Inafikia mahala umeshawaza mawazo mabaya. Mwingine napoongea tayari wameshanunua sumu kwa ajili ya kunywa ili wafe, lakini wengine wanakamba mkononi, wanatamani wakajinyonge. Lakini kuna wengine wanaume au wanawake, inafikia mahala wakati huu pengine umepanga kutoroka na kuacha familia yako katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hayo ni mazingira ambayo leo natamani Mungu akusaidie uweze kunielewa na uweze kuponyeka katika hali hiyo. Sasa leo nataka nikupe jambo moja la kufanya na naomba unisikilize. Tusome kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 kwanza mstari wa 23, nasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye kisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akaufunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo vya wote vikalegezwa. Sasa ndugu yangu, nataka leo nikueleze jambo muhimu sana ambalo unaweza kulifanya wakati umebaki peke yako. Tumeona hawa watumishi wa Mungu katika mazingira ya kueneza Injili walikutana na vikwazo vya upinzani vya watu. Inafikia mahala ikatengenezwa hila ya kutupwa gerezani, na kweli walitupwa gerezani, lakini sio tu kutupwa gerezani, yule mlinzi wa gereza akaagizwa ya kwamba hawa watu walindwe sana, na yule mlinzi wa gereza alichokifanya akaenda akawatupa kwenye chumba cha ndani sana, kiasi kwamba kule hakuna msaada. Lakini sio tu kwenye chumba cha ndani, pia akawafunga miguu kwa mkatale. Manake ni kwamba wakose msaada. Kwa maana nyingine naweza kusema kwamba Paulo na Sila usiku wa manane walikuwa katika hali ya usiku wa manane, walikuwa katika hali ya kiza kinene, hawakuwa na msaada. Waliingizwa kwenye chumba cha ndani ambako huko hata wangeita sauti yao isingesikika. Na ndivyo ndugu yangu ambao unanisikiliza, imefikia mara hata wewe sauti yako haisikiki popote. Umepiga kelele, hata haki yako imenyang'anywa. Watu wamekutesa, wamenyang'anya mali zako, wamekudhulumu. Umelalamika, umekwenda polisi, umekwenda mahakamani, umelia, umeenda katika ofisi ambazo zinahusika, lakini hakuna anayekusikiliza. Anasikiliza sauti yako, anasikiliza kelele yako, anasikiliza kulalamika kwako. Kwa hiyo umebaki kwenye chumba, umebaki kwenye kiza, umebaki kwenye chumba cha ndani, huna msaada tena. Sasa ngoja nikueleze, Paulo na Sila walipogundua jambo hili, wako peke yao katika chumba cha ndani, katika hali ya kiza kinene na usiku wa manane.
Paulo na Sila walichokifanya, wakaanza kumwomba Mungu, wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, na tunaona baada ya kumsifu Mungu lile gereza likaanza kutikiswa. Kwa nataka nikueleze ndugu yangu ambao unanisikiliza, wakati kama huu ambapo upo katika kiza kinene, jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kuchukua kitabu cha nyimbo, ni kuanza kumsifu Mungu kwa nyimbo za sifa. Na unapomsifu Mungu, Mungu anaposifiwa huwa anashuka. Alishuka pale gerezani, tunaona vile vifungo vikalegea, milango ya gereza ikafunguka, ile gereza likatikiswa. Kwa maana nyingine, nguvu ambayo ilishikilia iliwashikilia, iliwaachia. Kwa hiyo unapomsifu Mungu, Mungu anashuka hapo nyumbani kwako, Mungu anashuka kwenye ndoa yako, Mungu anashuka hapo ofisini, Mungu atashuka kwenye biashara, kwenye masomo yako, kwenye magonjwa yako yaliyokutesa kwa muda mrefu. Mungu atashuka hapo. Ukimsifu Mungu, Mungu atamleta mumeo ambaye amekuacha, amekutoroka, amekutelekeza. Atafungua vifungo ambavyo vimefungwa hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo nataka nikueleze leo, usijinyonge wala usichukue sumu, usitelekeze familia. Siri ni moja, anza kumsifu Mungu leo, anza kumwinua Mungu leo, anza kuchukua kitabu cha nyimbo, chukua tenzi mwimbie Bwana, chukua kitabu cha uzima tele mwimbie Bwana, anza kumwinua Mungu la hai, na Mungu akupe neema ya kumsifu, ya kumsifu na kumsifu, ili Bwana ashuke, ili Bwana kuokoe, ili Bwana kukomboe. Sio wakati wa kulia, sio wakati wa kulalamika, ni wakati wa kumsifu Mungu, na Bwana akufungue, afungue vifungo vyako, afungue familia yako, afungue watoto wako, afungue mumeo, afungue kazi yako. Kwa hiyo kama hujaokoka, kama hujamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, hebu leo chukua hatua ya kumkiri na kumwamini huyu Yesu ili uweze kumsifu yeye katika roho na kweli, katika magumu yako uweze kumwinua, uweze kumsifu, uweze kumwita. Na wewe tayari umeshaokoka, umeshamwamini Yesu, ni wakati wa kuinuka, wa kumwambia Bwana unaweza, Bwana unatosha, Bwana una nguvu, Bwana umejawa na sifa. Hebu msifu Bwana ili